Kuna ile story ya kusikitisha sana ya juzi ile, sio kama ulikuwa unasikiliza, wakina Nasma Hamisi na Sabra Ali, kwamba mtu mmoja alionekana yuko kwenye bodaboda akawa anakatiza shwa, wakati anakatiza akarusha kiboksi barabarani, barabara ya kawaida tu ya kupita magari, akarusha kiboksi kile. Sasa watu wakasema, "Yeye bwana, kiboksi vipi?" Wakaenda kutazama kwenye kile kiboksi, maka magari yalikuwa yanapita pita, lakini hayakupitia ile boksi. Kuangalia ni kichanga.
Eh?
Hey, ni kichanga.
Katupa mtoto barabarani.
Eh. Bahati mbaya yule mtoto hakutoboa, alifariki yule mtoto. Na hii vile ilivyopita, alipunguza mwendo wa bodaboda kidogo, karusha kile kiboksi. Mpe jamani, kama mnashindwa hata kumtunza huyu, sio afadhali mngemweka sehemu fulani hivi aende akatunzwe kule?
Wangepeleka kanisani, wangepeleka msikitini, wangepeleka kwenye orphanage.
Somewhere. Yes.
Unaacha tu pale nje kama hutaki kujulikana. Mwache tu pale nje, gonga. Kama wenzetu wanavyofanyaga, unagonga alafu unamwacha pale nje unakimbia. Watamchukua tu, watamlea.
Sasa ndio hivyo. Sasa watu
Maana yule dada jana alituma message akasema penye miti hakuna wajenzi.
Yeah, ndio. Sasa jiulize kwamba tunaogopa zaidi ujauzito kuliko hata magonjwa.